Alichokuja nacho kuhusu ndani ya familia ya huyu mama pamoja na watoto wake. Kwa hiyo mimi ninachohitaji tuwe wasikivu, tuwe watu kimya, tusitie kelele, tusikilize nini huyu mama alichojia. Naombe tuwe wasikivu, tuwe kimya kabisa, tuwasikilize. Kama atatunogea ni mbele. Kwa hiyo mimi nimesema kwamba nakaribisha mgeni, bado endelee tu na kazi yake.
Kila anavyomdai mtoto dada, mtoto ananijibu maneno machafu pamoja na mtoto wake Jafari. Efu hapa we kama mzazi wa sisi watoto sisi, kati ya mimi na Fatu, unatufanyeje? Jibu la mamangu mzazi, sasa mi nifanyeje? Kwa hiyo alirudia sasa nifanyeje, hiyo hajajibu tena na hajatukutanisha watoto kama watoto. Kwa mtoto wa dada yenu au ndugu yenu amepotea, tunafanyeje? Tufanye michango au tufanye nini? Hajatamka na hatamki, isipokuwa hawa wakikutana sijui siwaelewi wanafunzana nini.
Mama, kama una msimamo, familia haiwezi ikaanguka. Kuna baadhi ya wazazi wana tabia ya kuegemea upande mmoja. Mtoto mwingine ananoga sana, mwingine anogi. Kwa hiyo wazazi mnakuwa mnaanzisha mpasuko kwenye familia. Mjukuu wako hayupo. Uchungu wa huyu mwanao wa mjukuu wako unasemaje kama bibi? Eh? Sauti yako ndogo.
Sina cha kusema.
Huna cha kusema. Umemshukuria Mwenyezi Mungu mtoto kupotea, eh?
Sasa nitafanya.
Eh? Huna cha kusema. Eh? Huna. Angepotea mtoto wako huyu hapa, la kusema ungekuwa nalo, eh? Eh? Bibi unaonekana jeuri sana wewe. Huyo aliyepotea ni mjukuu wako wewe, akipatikana ataanza kununua dagaa samaki anakupatia wewe, wala sio mimi. Bibi huyu anajua kitu, si kwa sura hii. Sasa ukiendelea hivyo unaigawanyisha familia yako na utaendelea kuchekwa, unaigawanyisha familia kwa tabia yako hii. Wazee kama nyinyi ndio kuiunganisha familia. Unaweka chini watoto wako, unaongea nao kifamilia. Wewe kama mama wanakusikiliza. Kwa taswira tu ya bibi unaonekana wewe ni jeuri na wewe ndiye ambaye unalipandikiza hilo watoto wako kutokuelewana, na hatima yule kumpata mtoto wake sidhani kama itapatikana kwa sura hii naiona kwako. Eh?
Naitwa Fatuma Jafari, ni mkazi wa Nakopi. Hapa nipo kwa mama Marumba.
Na kwa nini upo hapa?
Nimekuja tu kujiuguza kwa mama.
Tangu lini?
Sasa hivi nina wiki 2.
Pembeni yako hapa kulia kwako ni nani huyu?
Ni mdogo wangu. Mdogo wangu.
Mdogo wako huyo, eh? Unaelewa nini kuhusiana na mdogo wako?
Nilimchukua mtoto wake nikamkabidhi mtu ambao aliniletewa kama atakuwa mfanyakazi wa ndani. Nilipokabidhi yule mtu, tukawa tunawasiliana kwenye simu. Sasa kwa simu zimepotea, hata mawasiliano hatuna kwenye simu ya huyo mtu.
Na ilikuwaje kwaje umchukue? Ulimchukuaje chukuaje?
Nilikuwa naishi naye pale nyumbani, sikumchukua kwa bali niliona kama ni mtu tu amekuja, kwa sababu waliokuwa wengi walikuwa wanakuja wanachukua mtu tu wa kijijini petu na anafanya kazi na anarudi. Nikaona mimi kwa sababu huyu mtoto wa mdogo wangu na yeye ametamani, nikamkabidhi.
Ulimchukuaje mtoto kwa ndugu yako?
Hao wote walikuwa kwenye eneo langu, kuanzia huyu mama mpaka hadi huyo mtoto, wote walikuwa kwenye eneo langu. Ndipo
Eneo lako vipi?
Yaani kwenye nyumba yangu.
Wapi?
Songa Mbele. Ndio alipokuja yule mtu nikaona kwa sababu amenitamani mtu kukaa naye kumcheza naye, nikaona kwa sababu atarudi nikamkabidhi.
Kwa hiyo huyu alikuwa hana makazi yake.
Alikuwa bado hajawa na eneo la kukaa yeye.
Aha, kwa hiyo kwa kuwa alikuwa amekaa kwenye himaya yako, kwa hiyo pale ulikuwa ni utawala wako pale. Kila kitu kizungumza kinasikika.
Ndio.
Sasa wakati umemgawa mtoto wa mdogo wako kama maembe, ulishirikisha shina lake?
Sikushirikisha.
Kwa nini?
Sasa tulikuwa sehemu tofauti tofauti.
Kivipi?
Yeye alikuwa anakaa pale kwa maadamu kuonekana yeye ndio mimi dada yake, mzazi mwenzake pale hayupo.
Hayupo kivipi?
Walikuwa wametengana. Alikuwa anakaa yeye kama yeye.
Kwa hiyo akitengana mzazi mwenzie, basi maamuzi yote unayo wewe, umeyabeba wewe. Eh?
Hamna.
Eh.
Alikuwa yeye pale hayupo kwa maana hiyo alikuwa na mimi na yeye alikuwa anamtamani. Nikamkabidhi.
Ukamkabidhi.
Kwa kujua kwa yeye muda wote na saa yote anarudi kuja hapa nyumbani. Na sikujua kama litakuwa linatokea la kuonekana yeye mtoto ashindikani kurudi nyumbani.
Na wakati unamtoa huyo mtoto alikuwa na umri gani? Umempeleka akafanya kazi za ndani.
Alikuwa na miaka 5 sijui 7.
Alikuwa na miaka 5 7. Ajira za utotoni. Unaona unaanza kujikamata miaka 5 7. Kwa nini hukumtoa mtoto wako? Kwa nini hukumtoa mtoto wako akafanye kazi za ndani tena miaka 5 7? Hata shule sidhani kama huyo mtoto amesoma. Na ulimgaia nani huyo mtoto? Wewe ulikuwa unakaa Songa Mbele, kuna mtu akaja ukampatia mtoto akaondoka naye. Nataka nione ni ujue mtandao wako pale, yule ambaye mtoto ulimpatia wewe, mlijuana wapi?
Nilio kujua mimi hapa pale nyumbani tofauti na huyu mama.
Ni nani?
Aliyokaniletea pale ni Huseni.
Huseni nani?
Huseni Amorani.
Unaije naye?
Hamna, kama jirani tu.
Kwa hiyo akafika akakulagailagai ukamtoa mtoto. Na yeye Huseni alikwambia mtoto anakwenda kwa nani?
Sijajua kama yeye anajua jina.
Kweli inaingia akilini hiyo mamangu? Eh? Inaingia akilini?
Ile jina lilitaja sema tumefanya kulisahau jina yake huyo mama. Tumefanya kulisahau jina hilo. Na aliziacha namba na ndio namba ambazo hazipatikani kwenye simu yake.
Kwa hiyo mtu amekuja kumchukua mtoto kwenu ameacha tu namba, basi umeridhika. Kwanza hukutoa taarifa kwa wazazi wake tu. Babake pia mmemsahau kumpa taarifa, lakini maamuzi yote haya ni wewe ukamgawa. Ulipewa dau la bei gani?
Hamna.
Kwa hiyo alipochukuliwa kwenda kufanya kazi za ndani, kwamba anaenda kufanya kazi bure bila malipo.
Alisema akifika mzazi tutakuwa tunaelewana bei. Alidai kama atavyokuwa anakuja mama yake mzazi tutawasiliana, tutamuelekeza tunafanya kiasi gani.
Kwa ukampa kaenda. Na kwa mara ya kwanza nachukuliwa, labda huyo mtu aliyemchukua mtoto alikuwa anakaa wapi? Alitoka tu moja kwa moja kutoka Dar es Salaam ama alikuwa anaishi maeneo yale jirani, baada ya hapa akasambaa?
Alikuwa amekuja tu kutoka Dar es Salaam akaja hapa. Alivyokuja huku ndio ikawa ametafuta yeye kijana nisindikize niwatafute wasichana ambao watafanya kazi za ndani. Ndio akawa amekuja kwenye maeneo yetu.
Anaitwa nani?
Hatia.
Hatia nani?
Jina babake nilisahau, nikumbushe jina. Amekueleza mtoto amekueleza nani? Ameniuliza mtoto, nimemwambia Hatia. Jina babake ndio nilosahau.
Hatia Masha aje.
Okay. Haya. Sasa baada ya yaani nataka nijue baada ya kuchukuliwa yule mtoto, nafikiri ulikuwa kuna wakati unakwenda kumuona ama alikuwa anawatembelea ama ilikuwaje?
Hajatembelea na hatujamuona.
Toka amechukuliwa.
Ndio.
Mtoto wa watu huyo. Au mmemuuza?
Hamna. Hatujamuuza.
Sasa tunafanyaje? Nini hatima ya Hatia? Hatima yake ipi yule mtoto? Na wewe ndio ambaye ulimtoa mtoto. Alafu mama mtu anapodai mnamtolea maneno ya kashfa.
Hamna, aliongea maneno machafu.
Sisi tumekuja kwako wewe, nataka tupeane mbinu namna kumrudisha mtoto. Unanielewa?
Ndio.
Dadangu mimi nikimwambia mtoto namhitaji, nenda kwa Morani ukamdai mtoto, huyu jibu lake unavyotaka vyovyote vile fanya.